Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Chapesa Media tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Tuko hapa kwa ajili ya kukupasha na kukuhabarisha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kubwa zaidi ni mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Na hapa niko kwenye tawi la Mbande, tawi la ukuta wa Yeriko. Tunakwenda kuangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Nikukumbusha kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wapo kwenye hamasa za kuelekea kuhamasisha na kusherehesha sherehe yao ya wekundu hao wa Msimbazi Simba Day inayotarajiwa kwenda kufanyika siku ya tarehe 10 mwezi wa 9, nikiwa na maana siku ya Jumatano ijayo ya mwezi huu 2025. Bila kuwasahau Young Africans nao pia as the same wako pale pale kwa ajili ya kusherehesha matukio mbalimbali kuelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi, nikiwa na maana Wananchi Day itakayotarajiwa kwenda kufanyika siku ya tarehe 12, nikiwa na maana ya siku ya Ijumaa hii ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati kwenye tawi hili la Mbande ukuta wa Yeriko kwa ajili ya kukupasha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Ila kubwa zaidi, niko leo nakuja kuzungumza na wazee. Unajua wazee wana nini hasa cha kuzungumza? Wazee wanazungumza mambo ya fact sana kwenye mpira. Twende kuanzia nami mwanzo mpaka tamati. Mzee wangu, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima upo?
Nipo bwana.
Uko poa?
Nipo poa kabisa.
Wana ukuta wa Yeriko mwasemaje?
Sie tupo, hatuna tatizo, tupo vizuri. Tunasubiria tu hiyo siku ya siku mtu tumpe kichwa.
Mtu?
Tumpe kichwa.
Mnataka kumpa mtu kichwa?
Hasa na kihitaji. Hata kama ana kihitaji lazima tumpe kichwa. Yani mtu akiomba kitu ndugu yako au habibi yako ndani, mai wako anaomba kitu, wewe unasema bwana mimi sikupi. Sasa itakuwa unaweza kweli?
Itakuwa sio vizuri.
Itakuwa sio vizuri, lazima umpe.
Bwana, nianzie hapa. Ilikuwa kwenye siku ya ufunguzi wa hamasa ilifanyika Mafinga, tukarudi moja kwa moja kwenye uzinduzi wa jezi, tukarudi kwenye kuchangia damu, tukarudi kwenye bonanza, msaada wa watoto yatima, tukarudi tena vile vile wakarejea kwenye dua maalum ambapo ilifanyika hapo jana kwenye viwanja vya Mo Simba Arena. Hii Simba haswa, matukio haya takriban 7 nikihesabu. Pengine labda ni kawaida yenu kufanya mambo kama haya kuelekea kwenye siku yenu.
Sisi ndio walimu wa mambo yote. Tanzania sisi ndio walimu wa mambo yote. Ukisikia Simba Sports ndio walimu wa burudani ya soka. Vituko vyote vinaotokea sio kwamba tunajifundisha, ina maana ni muendelezo wetu.
Ndio.
Mambo yote tunayafanya ni muendelezo wetu. Wengine wanafuatia.
Kwani kuna watu wanaiga?
Wewe ukishakuwa mkubwa, wajukuu lazima uwe nao. Ukishakuwa mkubwa wewe lazima wajukuu uwe nao. Lazima wafate. Lazima wafate. Wali tulivyoanza sisi wakawa wametutunga jina, sijui nyinyi, sijui mna siku zenu na kila kitu. Sasa sijui na wao sasa hivi wana nini? Sasa hivi tunawauliza na wao wana nini?
Kuna watu mna siku zenu.
Wamekuja kule kule na watakuja kila jambo moja watakuja. Tulianza sisi tukatangaza tuna bilioni 20, tuna thamani ya bilioni 20. Jana wanawaongopea watu na bilioni 100. Bilioni 100 hajakuwepo Mamelodi. Hajakuwepo Al Ahly, thamani ya bilioni 100. Awe Yanga Afrika bilioni 100, hospitali hana, uwanja hana, sijui kambi hana, apate bilioni 100.
Bilioni.
Bilioni 100, uwanja wa mazoezi hana, anafukuzwa Victoria mara KMC hapa kwetu. Umeona? Yaani mtu umepanga hapo unasema hapa kwako kesho. Yaani sawa sawa na mtu umepanga nyumba ya mtu sawa, alafu una mkeo, mtoto wa baba, mtoto wa mwenye nyumba katembea na mkeo, nani ame? Unavyofikiri? Ataama mtoto wa mwenye nyumba utaama wewe? Wale sio wametukuta. Tunafanya mazoezi pale kwetu. Ina maana sisi pale ni kwetu. Wao wamekuja. Mtoto wangu mimi katembea na yule, sasa nani anahama? Ndio hao Yanga wanatafuta, mara tunaenda sijui wapi, tunaenda wapi.
Kwa Mkapa.
Sio wametuacha pale pale, sisi kwetu.
Bwana, umezungumzia bilioni 100. Kwani nyinyi hamuamini kama Young Africans ina thamani ya bilioni 100?
Hamna kitu kama hicho. Huwezi kuwa na hela.
Na amezungumza rais wa klabu ya Yanga.
Rahisi. Rahisi si ndio rahisi kuongea wepesi? Yaani rahisi Kiswahili ni uwepesi. Yaani kaongelea vitu vyepesi wepesi, anaona kama anawaongoza madunduka.
Haya, kama anaongoza mibuyu vile, mijitu ambayo sio kwa na akili. Bilioni 100 anashindwa kujenga uwanja. Azam uwanja kajenga bei gani? Bilioni 4 sijui bilioni 7. Sawa. Sasa kama una bilioni 100 ukitoa bilioni 10 hujapata uwanja Jangwani. Unatangaza wewe una thamani ya bilioni 100.
Kikosi chao kimefika thamani ya bilioni 100.
Kikosi chao. Mchezaji huyo mmoja anamlipa bei gani?
Na mchezaji mmoja anayeongozwa kwa kulipa pesa nyingi ni Mzize kwa sasa.
Analipa bei gani sasa ungewauliza.
Na bado tena anarudi anasema ya kwamba wamekataa ofa ya thamani ya bilioni 5 ya Mzize kutakiwa na Esperance de Tunis.
Yaani kuna klabu inaendesha kiuhalisia na kuna klabu inaendesha kwa propaganda. Hizo ndio propaganda za kimpira wa Tanzania. Hizo ndio propaganda za kimpira wa Tanzania. Ili uwapate watu lazima uwaongope. Na Tanzania ukiwepo muhalisia, ukiwa mkweli, wewe kwako wewe ndio mbaya. Lakini ukiwa unaongea uhalisia, yaani ukiwa unaongea uongo ndio wewe watu wanakukubali. Leo nimesikia kabisa, nimeangalia katika interview ya Alikamwe anasema kwamba katika quality ya team ya kwanza Yanga, ya pili Singida, ya tatu Azam, ya nne sijui Dodoma Jiji, ya tano KMC, ya sita sijui nani, Tabora sijui wengine ndio wanafuatia. Kwa yani Simba Sports hiyo inafuatia huko, hana quality ya wachezaji. Sasa tutamuonesha kwamba sasa quality yetu ndio hii, tunakupa kichwa. Hii ndio quality yetu. Yes, hatuna quality. Sasa tunataka tumpe kichwa, tumwambie hii ndio quality yetu.
Kichwa gani sasa hivi?
Atajua yeye. Si anataka kichwa ambacho kisichokuwa na nywele? Atajua yeye. Sisi tushajiandaa kumpa kichwa. Na mtoto wenyewe alivyokuwa mzuri yule, wewe mwache. Tutampa kichwa.
Wazee mnataka kumpa kichwa?
Haina hata shida. Sisi ndio watu wa mjini. Kwa sababu sisi timu yetu imeanzishwa na watu wa mjini. Sawa? Watu wa mjini. Watu walikuwa wengine wapo shamba, wengine wapo mjini. Na ndio maana sisi tumekaa katikati ya jiji, wao wamekaa kwenye mbu kule bondeni.
Nyie mko mjini?
Sisi tupo mjini bwana.
Wao
Wapo bondeni tu wanapiga mbu.
kwenye mbu. Kwa nyinyi kwenye swali la bilioni 5 za Mzize ya akafikia thamani hiyo na Yanga yetu amembakiza.
Usajili wao umetimia, unafika bilioni 5. Usajili wa timu nzima walifanya mwaka huu unafika bilioni 5.
Hem, tupige hesabu mimi na wewe.
Wewe uliza tu kwamba usajili wa Yanga Afrika unafika bilioni 5. Ili wakatae mchezaji mmoja kumuuza bilioni 5. Wao usajili wao wa timu mzima waliosajili inafika bilioni 5.
Kwa hiyo Young Africans wamelishwa matango poli wale.
Ni waongo, wanatupiga changala macho. Wanatudanganya tu. Sababu wewe kama timu mzima usajili wako unasema bilioni 3, unakataa mchezaji kumuuza bilioni 5, wewe utakuwa chizi. Unakuwa chizi.
Sasa si shida, wana mahitaji ya mchezaji huyo?
Mahitaji ya nini? Wachezaji wapo wengi. Mahitaji ya nini? Yule na mwalimu nani mzuri? Mwalimu kacheza dakika 5 kaweka kitu. Yule kacheza dakika kibao anaruka ruka tu, nani mzuri? Dakika 5 mwalimu kaweka kitu. Na yule ndo atawapa kichwa. Yule mwalimu atawapa kichwa. Siku hiyo yule atawapa kichwa kweli.
Mwalimu.
Hamna, kwa sababu yule hawezi kulogeka. Yule alogeki.
Kwa nini?
Yule Mtanzania anajua chocho zote. Chocho zote.
Kwani kuna watu ambao wanarogeka?
Wewe kina Budo anacheza, yani Budo uwezo wa Budo, alafu anakuja kurukaruka kama vile kuna ujanja ujanja ume. Yule alogeki mwalimu.
Kwa hiyo mwalimu anataka kichwa yeye.
Lazima wape kichwa. Mimi nakwambia lazima wape kichwa. Watachezea kichwa cha mwalimu safi na wataelimika. Yule si mwalimu atawapa kichwa na ataelimisha. Atawapa kichwa na ataelimisha.
Bwana mzee wangu, tukiangalia Simba Sports Club, ziko taarifa zinazosemekana Steven Desse Mukwala ameuzwa, ila klabu ya soka ya Simba bado haijaja na confirmation official kwa ajili ya kuitoa, ila za ndani zinasema ya kwamba mchezaji huyu ameuzwa na tayari Simba ameshavuna zaidi ya B1. Mimi nikichekecha kwa namna moja ama nyingine, Simba nawaona kuwa ni weledi sana kuliko Young Africans. Wamemuuza Leonel Christian Ateba kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine. Mchezaji ameomba, watu wamekubali, watu wamechukua kibundo, wameenda kufanya mambo mengine. Hii shida kwa Yanga, kwa nini inatokea hivi?
Kuna timu ya mpira na kuna Jobless, kikundi cha wauni.
Kuna timu ya mpira?
Na kuna kikundi cha wauni. Kama kuuza anauza Madrid, we Yanga nani? Kama kuuza anauza Ahali hapa Afrika anauza.
We Yanga nani? Usiuze.
Shida sio kuuza. Shida ni kama una uhitaji wa mchezaji wako husika na unataka kwenda kufanya makubwa kimataifa. Kwa nini uuze?
Hivyo unavyoniambia Mzize na Mabululu nani zaidi?
Mzize?
Na Mabululu.
Mimi nikuulize wewe shehe wangu. Mimi nitakwambia
Wewe ukipata bilioni 5 za Mzize, ukitoa bilioni 3 hujampata Mabululu.
si ndo hapa mimi na wewe sasa tuulizane.
Ni propaganda tu wanatuletea.
Ah.
Propaganda tu. Sisi tushazizoea. Sisi tushazizoea na sisi tunawasubiria kwa hamu. Propaganda zitaisha mwaka huu, propaganda zitaisha. Na viongozi kama mnanisikia, sisi tunaumia sana kuliko mnavyofikiria.
Eh?
Nyie mnakaa maofisini, sisi tunapita mitaani, tunatukanwa mpaka na watoto wetu. Yule Alikamwe mtoto wetu, nyie mnajua. Yule nyie mnajua viongozi. Yule Alikamwe ni mtoto wetu. Na kama anatusikia kabisa, viongozi wetu wasianze ligi kabla kujua mjadala huu wa wadhamini timu nyingi, kudhamini timu nyingi. Wasikubali kuanza ligi mpaka tujue huu udhamini wa vilabu vingi unakuwaje?
Kivipi hapo? Hebu iweke sawa.
Haiwezekani wewe uwe unamiliki timu alafu unawadhamini watu wengine. Yaani mimi namiliki timu sawa, alafu nawapa udhamini watu wenginewe. Yaani wale watu nawapa udhamini. Yaani maana wale nikiwaambia bwana nataka pointi 3 kwako atakataa, wakati mimi ndo nampa hela.
Kwani GSM anamiliki timu?
Namiliki timu.
Timu gani?
Sijuzi tu hapa imeonekana kwamba Yanga Afrika imetoa milioni 100 kupeleka CCM. Hela hiyo baada kuambiwa kwamba Yanga Afrika inatoaje hela, anabadilika anasema hela ile katoa GSM. Sasa kama amiliki timu inakuwaje?
Eh?
Baada watu kumkalia rohoni engineer anasema hela ile katoa GSM. Kwa hiyo GSM na Yanga Afrika ndio wale wale. Haiwezekani leo wewe unamiliki timu alafu unadhamini vilabu vingine. Unapigana nao vipi? Yaani wewe ndio mwenye uwezo wa kutoa hela, alafu wewe vile vile yule mtu unampa hela ukapigane naye. Si lazima utampiga. Lazima umpige.
Bwana nikushukuru sana mzee wangu.
Haina shida.
Shukrani sana.
Tupo pamoja.
Kwa viongozi wa klabu ya Simba, kwa Ahmed Ally linalohusiana na ile tawi la ukuta wa Yeriko.
Sisi tunapambana. Wajue kwamba Mbande kuna watu. Mbande kuna watu na tunawatarajia wao wafike hapa, wafike kwenye tawi letu ili waone kwamba kuna wazee Mbande nao wanaumia na matokeo mabovu tunayoyapata katika klabu yetu. Kwa hiyo wapambane juu ya kupambana, mwaka huu tupate furaha.
Shukrani sana.
Haina shida.